Bwana, kwanza mmefanikiwa kutoa sare dhidi ya Yanga. Naweza kusema mmefanikiwa.
Kwanza hatujafanikiwa kwa sababu tulikuwa tunahitaji pointi 3. Kutoa draw sio kwamba tumefanikiwa, hapana, tumefeli kwa sababu tunahitaji pointi 3.
Timu kubwa kama Yanga ambayo inaongoza ligi, mlikuwa mnahitaji alama 3 uwanja ugenini.
Ni timu kubwa kweli, lakini tupo ligi moja. Kwa zote timu zilizopo kwenye ligi kuu zote ni timu kubwa. Yeah.
Atupele, unadhani mmewezaje kuwazuia Yanga katika uwanja huu wa Mkapa na uwanja wa nyumbani waliowafunga?
Tutashindwaje kuwazuia kwa sababu gani? Wenyewe wanatumia si miguu miwili na sisi tunatumia miguu miwili. Wangekuwa wanatumia miguu sita, tungeshindwa kuwazuia. Lakini kwa sababu tumeweza kunani, wote tuko sawa kwa sababu ilikuwa 11 kwa 11, kwani tushinde kuzuia?
Kwa kiasi gani plani ya mwalimu imefanikiwa katika mchezo huu?
Nafikiri umeona plani ilivyofanikiwa, kwa haina haja sana kuanza kuelezea.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba hamshuki kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Tumejipanga vizuri, ndio maana unaona tunazidi kuendelea kuboreka kadi siku ya siku.
Ubora wa Yanga unauzungumzaje katika michezo leo?
Wako vizuri.
Na unaamini kwamba watatoa kikombe cha ligi kwa mwendo huu?
Hii ni ligi na bado haijaisha.